Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala kama jaa dhalika fi kitabihi al-hakim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, ayyuhal mu'minun, yaqulu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-majid: inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum wa qatilu al-mushrikina kaffa kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya tuliisoma ni utambulisho wa maudhui ambayo tumekusudia kuizungumza, miezi mitukufu katika miezi ya Allah tabaraka wa taala. Tumo ndani ya mwezi wa Rajab ambao Allah tabaraka wa taala ameuorodhesha kuwa ni miongoni mwa miezi minne mitukufu. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika ya idadi ya miezi kwa Allah tabaraka wa taala ni miezi 12. Akasema minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo minne ni miezi mitukufu. Na haya yamekuja pia katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abi Bakra Nufai ibn Harith radiyallahu ta'ala anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala inna az-zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha qabla dhalika as-sanatu 12 shahra minha arba'atun hurum thalathu mutawalliyat wa rajab mudhar alladhi baina jumada wa sha'ban, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mpangilio wa miezi na idadi yake, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo ameielezea pale aliposema kwamba muda una kawaida ya kujirudia. Mwaka mmoja ni miezi 12, Tokea Allah tabaraka wa taala kuiumba mbingu na ardhi itabakia hivyo, kwamba mwaka mmoja utakuwa na miezi 12. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu, akaitaja Dhulqa'da, Dhulhijja wa Muharram. Mitatu ambayo imefuatana ni mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Wa Rajab Mudhar, na mwezi wa nne katika miezi mitukufu ni mwezi wa Rajab ambao kwamba Allah tabaraka wa taala ameutenganisha na miezi mingine mitatu mitukufu. Ile mitatu ameianza kule kwa kufuatazana, lakini huu mmoja akauweka mwisho mwisho huku kukaribia Ramadhani. Na haya ni malengo ya Allah tabaraka wa taala, Rajabu kuiweka katika kipindi hicho. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kama tunavyofahamu kwamba miezi katika mwaka ni miezi 12, lakini katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne Allah tabaraka wa taala ameiweka maalumu kwa ajili ya Waislamu kuzidisha juhudi za kutenda matendo mema ili wakalipwe na Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala aliposema maneno haya akaendelea kusema akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo minne mitukufu ambayo ni mfungo pili, mfungo tatu na Muharram mfungo nne, pamoja na Rajabu ambayo tuko ndani yake. Kwa nini amehusisha kwamba tusizidhulumu nafsi zetu? Twazidhulumu vipi nafsi zetu ndani ya miezi mitukufu hii? Tunazidhulumu nafsi zetu kwa sababu ya kuzinyima nafsi zetu yale mema ambayo Allah tabaraka wa taala aliyatenga kutupa katika miezi minne hii mitukufu. Leo tunavyoishi katika Rajab ndio vile vile tulivyokuwa tukiishi katika mfungo saba, mfungo sita na mingineyo. Leo tunavyoishi katika Rajab ndiyo yale yale tuliokuwa tukiishi katika mazoea katika miezi mingine, hali ya kuwa Muislamu anatakiwa awe makini ya kutumia fursa hizi ambazo Allah tabaraka wa taala amemwelezea. Maadamu Allah amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, ilitakiwa kila Muislamu awe makini katika kuitumia fursa hii, kwa sababu kama itakuwa ibada zako ni za mazoea, maana yake umeidhulumu nafsi yako. Wenzio watakapokutana na Mola wao tabaraka ya taala siku ya Kiyama, wakipewa katika walioyafanya, wewe utajiona umepunjika kwa sababu kuzitumia fursa na mawasi ambayo Allah tabaraka wa taala aliyaweka. Ndugu zangu katika imani, na ni wazi sisi tunadhulumu nafsi zetu. Leo tuna mwezi mmoja karibia na nusu kuingia katika mwezi wa Ramadhani, ambao mwezi wa Ramadhani ni mwezi uliojaa kila aina ya fadhila na kheri, lakini mpaka sasa wengi wetu bado hatujajipamba na yale ambayo itakuwa tumeyazoea tutakapoingia katika mwezi wa Ramadhani. Narudia kusema kwamba kuna watu yale walioyafanya na kujipinda katika mwezi wa Ramadhani uliopita hawakuwa nayo katika miezi yote ambayo tunaelekea sasa kwenye Ramadhani nyingine. Wako ambao hawakusoma Qur'ani katika miezi kabla ya hii Rajab. Wako ambao hawakufunga sunna katika miezi baada ya kuondoka Ramadhani. Wako ambao hawakusimama usiku katika miezi kabla ya kuja Ramadhani nyingine. Hii yote tutakuwa tunaingia katika tambihi ya Allah, fala tadhlimu anfusakum, fala tadhlimu fihinna anfusakum, kwamba tutakuwa tumezidhulumu nafsi zetu, kwa sababu kheri sio mwezi wa Ramadhani tu mpaka Ramadhani. Ikiondoka Ramadhani, basi zile ratiba zetu zote tumeziharibu. Ndugu zangu katika imani, kusudio la Allah tabaraka wa taala Rajab kuiweka mbele ya Shaabani kisha Ramadhani, alitaka tujiandae vilivyo kukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuchuma kheri. Ni kama vile mtu ambaye ameazimia kuandaa shamba, haingii akilini mtu yule achukue mbegu akapande katika msitu. Ni lazima kwanza atataka asafishe shamba lile, Atatakiwa achome magugu katika shamba lile. Baada ya hapo arekebishe shamba lake, kisha wakati wa kupanda ndipo anapanda mbegu zake. Allah kutokana na huruma yake kwa umma huu ametuwekea mwezi mtukufu wa Rajab ili tuanze kujipamba na kheri, tuanze kujipamba na mambo mazuri, ili tukuingia katika mwezi wa Ramadhani iwe tuna mazoea katika hayo. Na nyinyi mtakuwa ni mashahidi, ili ujue watu wengi hawana maandalizi ya kuukabili mwezi wa Ramadhani. Wewe angalia misikiti katika mwezi mosi mpaka mwezi tano, angalia watu walivyolala ovyo, kila mmoja amejitupa kivyake vyake, waweza ukasema wamepigwa mabomu. Hii inaashiria kwamba huyu alikuwa hafungi, huyu inaashiria hakuwa ni mwenye kujipinda na ibada za usiku, mbona amechoka kiasi hiki? Lakini wale ambao Ramadhani iliondoka wakaendelea na kheri zile zile, japokuwa kwa kushuka kidogo, wanasimama usiku, wanafunga sunna na kufanya kheri nyingine kama hizo. Inapokuja Ramadhani, nafsi zao zitakuwa zimezoeana na zile kheri ambazo walikuwa wakizifanya. Kwa hiyo Allah anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii bora ambayo Allah tabaraka wa taala ameweka kheri ndani yake chungu mzima. Kwa yoyote yule ambaye atajipinda kufanya hizo kheri anapata neema za Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, miezi hii ni miezi ambayo Allah tabaraka wa taala ameficha. Hakusema kwenye Rajab kwamba kuna takhsisi ya ibada fulani. Hakuna hadithi iliyokuwa sahihi ambayo inaonyesha kwamba ibada fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam alihusisha na mwezi wa Rajab. Haipo, kama alivyosema Ibn Taymiyyah katika baadhi ya akwali zake. Lakini ibada yoyote Muislamu atayojipinda nayo katika mwezi huu wa Rajab, basi aelewe kwamba ametekeleza jambo la kheri ndani ya mwezi wa kheri. Maana yake hata thawabu zake zitakuwa ni nzuri zaidi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kama vile ambavyo mwenye kufanya maasi katika mwezi huu vile vile itakuwa amemkosea heshima zaidi Allah tabaraka wa taala, kwa sababu amemwandalia mwezi bora ambao ajipinde katika kheri, lakini yeye anajipinda katika shari. Ndugu zangu katika imani, mwezi huu wa Rajab kumekuja akwali nyingi ambazo sio sahihi za kuhusisha mwezi huu na baadhi ya ibada, kama ambavyo zimekuja katika baadhi ya riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga katika mwezi huu siku maalum. Hizi riwaya zote hazina usahihi. Vile vile imekuja katika baadhi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwezi aliopelekwa Isra na Miraj. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wanasema kwamba tukio hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam kupelekwa Isra na Miraj lilitokana na mwezi wa Rajab ndani ya mwezi 27. Lakini kauli zote hizo sio kauli sahihi, na nyinyi mtashuhudia baadhi ya Waislamu wakikusanyika katika mwezi 27 wakisomeana kisa cha Miraji, kutukuza siku hii na kuiadhimisha siku hii, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimtoa kutoka Maka mpaka Baitul Maqdis, kisha akampandisha kutoka Jerusalem au Palestina mpaka kwenda mbinguni. Hizi kauli zote sio sahihi, hazikusihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazikusihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli zake, lakini vile vile hazikusihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matendo yake. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaposema kwamba Isra yake na miraji yake ilikuwa ndani ya mwezi 27 katika mwezi wa Rajab. Hakuna kauli hiyo, na kama hipo itakuwa Amezuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala matendo yake yanaonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakuadhimisha mwezi 27 kwa kukaa kitako na maswahaba zake, wala maswahaba wenyewe hawajapofanya jambo hilo, wala tabiina wala tabiina hawajakaa kitako wakaadhimisha kwa kusimuliana siku maalum ya mwezi 27 kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa Miraji na Isra katika siku hii. Haya yote ambayo tunayaona katika jamii zetu ni mambo ambayo akili za kibinadamu zimeyabuni na kuyapanga katika dini ya Kiislamu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko mbali nayo yote hayo, hakuyafundisha, si kwa vitendo, si kwa kauli zake. Ndugu zangu katika imani, suala la Miraji na Isra ni jambo thabiti, limethibiti katika kauli za Allah tabaraka wa taala, katika Qur'ani na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa Makka mpaka Baitul Maqdis, kisha kuondolewa Baitul Maqdis mpaka kwenda mbinguni kukutana na Mola wake. Hili jambo hili limesadikishwa na Qur'ani. Allah anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, ametakasika yule ambaye amempeleka usiku mmoja mja wake, min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa, akimtoa katika msikiti mtukufu wa Maka na kumpeleka katika msikiti wa Baitul Maqdis Palestina. Linuriyahu min ayatina, Allah anasema tulifanya hivyo ili mja wetu tukamuonyeshe miujiza yetu na ishara zetu. Na kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake hii ya usiku mmoja aliona katika miujiza ya Allah tabaraka wa taala mikubwa mikubwa ambayo hakuidhania. Miongoni mwa matukio hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya kwamba aliwasalisha baadhi ya mitume alipofika katika Baitul Maqdis. Lakini sio hilo tu, alipopandishwa na Allah tabaraka wa taala kwenda kukutana naye ili amkabidhi jambo lenye thamani kubwa katika maisha ya Muislamu, swala, katika kila mbingu aliyoipita, mbingu ya kwanza, mbingu ya pili, mbingu ya tatu mpaka mbingu ya saba, Allah tabaraka wa taala alimkutanisha na mitume wenzie waliotangulia. Ni miujiza. Mitume walikufa muda mrefu, lakini Allah tabaraka wa taala alimuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mitume wenziwe. Alikutana na Musa, alikutana na Ibrahim, alikutana na Yusuf na wengineo katika mitume alayhi salatu wassalam. Hii ni kuonyesha tafsiri ile ya vitendo vya Allah tabaraka wa taala alipomwambia mtume wake linuriyahu min ayatina, lengo letu kumpeleka safari hii, tumempeleka ili tumuonyeshe miujiza, tumuonyeshe ishara za ukubwa wa Mungu wake, ili anaporudi duniani kufanya dawa yake basi awe na istishiari fi qalbihi bi'azamati llahi azza wa jalla, ili ahisi ukubwa ulioje wa Allah tabaraka wa taala katika dawa zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa mpaka akafika Sidratil Muntaha, juu ya mbingu ya saba. Allah tabaraka wa taala, thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha, akakurubishwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Allah akamweleza yale ambayo anataka kumweleza mja wake. Mwisho akamwambia Muhammad, ya Muhammad, nimekufaradhishia wewe na umma wako swala 50, nimekufaradhishia wewe Na umma wako salatu 50 uziswali usiku na mchana. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo ameanguka kifudifudi akisujudu fi hadharati ilahia, akiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazipokea swala 50 akarudi nazo, kila anapopita anapita salama, mpaka alipofika kwa Musa alayhi salatu wassalam. Musa akamuuliza, ya Muhammad, ewe Muhammad, haya Mola wako amekupa nini? Muhammad anamwambia Musa, inna rabbi iftarada alayya wa ala ummati 50 sala fi kulli laila wa yawm, Mola wangu amenipa swala 50 ambazo swala 50 hizo mimi na umma wangu tuziswali usiku na mchana. Musa anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irji ila rabbika fa inna ummataka la tutiq, rudi kwa Mola wako kamuombe takhfif, umma wako hauwezi kuswali swala 50. Mimi nina rakaa mbili tu na zilikuwa zikisumbua kwa watu wangu, 50 hawawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi huko anaona haya kwa Mola wake tabaraka wa taala, akamuomba takhfif. Allah tabaraka wa taala akamuondolea 5 zikawa 45. Akarudi kwa Musa, Musa akauliza tena, akaambiwa zimeondolewa 5, ambiwa rudi, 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 hawawezi. Mimi nina uzoefu na hilo, hawawezi. Zikaondolewa tena 5, rudi. Muhammad anaona haya, lakini akimsikia Musa anapata ujasiri wa kurudi kwa Mola wake. Na hikmatullahi ilitaka hivyo. Musa ilikuwa kama sababu tu, lakini Allah tabaraka wa taala mipango yake ilikuwa imeshakamilika. Ikawa Muhammad anarudi baina ya Musa na Mola wake mpaka zikafikia 5. Aliporudi mpaka zikafikia 10. Aliporudi kwa Musa, ambua 10 pia ni nyingi, rudi tena. Amwambia ana astahi rabbi, mimi namuona haya Mola wangu, nimerudi mno. Musa amwambia arudi, hawawezi, 10 ni nyingi Muhammad, nielewe. Aliporudi kwa Mola wake tabaraka wa taala, Allah tabaraka wa taala akamwambia Muhammad, hukumu imeshapita, nenda kwa umma wako na swala 5. Zitabakia swala 5 katika kuzitenda, lakini malipo yatabakia yale yale 50. Maana yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa swala 50 ilikuwa kila swala moja ina thawabu moja. Kwa swala 50 maana yake mtu atakuwa amejikusanyia thawabu 50. Lakini Allah tabaraka wa taala alipofanya takhfif kwa kuziondoa na kubakia swala 5, ameziondoa vitendo tu, lakini thawabu zimebakia zile zile 50. Na ndiyo maana imethibiti kwamba kila kipindi kimoja atakachoswali mtu anapata thawabu 10. Thawabu 10 kwa swala 5 maana yake ni thawabu 50 zile zile alizozifaradhisha Allah tabaraka wa taala kwa umma wake. Haya yamekuja katika hadithi sahihi kuonyesha safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Mi'raj. Hili jambo ni thabit, hakuna ikhtilafu katika wanazuoni, hakuna ikhtilafu katika ahli sunna wal jamaa. Lakini lilopo na mgogoro ni kuainisha siku maalumu watu wakaitangaza kwa Waislamu kwamba mwezi 27 ndio ilikuwa safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Mola wake. Hili ndio jambo ambalo halikuthibiti. Hili ndio jambo ambalo halikuthibiti. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukio la Miraji na Isra ni tukio la kweli, Qur'ani imezungumzia hivyo, lakini hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nazo pia zimezungumzia hivyo. Lakini katika mwezi wa Rajab hakuna hadithi sahihi inaonyesha kwamba hayo yote yalitokea katika mwezi wa Rajab. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao ni katika ile miezi minne bora zaidi, ambayo miezi hii mwenye kujipinda hulipwa zaidi. Lakini kama tulivyozungumza kwamba hii ni safari ya kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, yapendeza mno Muislamu kuizoezesha nafsi yake kutenda kheri kabla hakujafika kwenye Ramadhani. Maana yake tuitumie hii fursa ya ubora wa Rajab kwa kufunga sunna sana, kwa kuswali baadia na kablia sana, na kusimama usiku sana, ili iwe ni kama maandalizi ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Izoezeshe nafsi yako. An-nafsu kat-tifli in lam tuftimuhu shabba ala hubbi radaa wa in tuftimuhu yanfatim. Nafsi ilivyo ni kama mtoto mdogo. Mtoto asipozoezeshwa kuacha kunyonya atakuwa barobaro akiwa anataka kunyonya. Mtoto yoyote isipokuwa wachache mno ndio wanakataa kunyonya wenyewe, anafanya kulazimishwa kuacha kunyonya, lakini kama si wazazi wake kumlazimisha kuacha kunyonya, basi mtoto yule angelikuwa barobaro na bado anadai kunyonya kwa mama yake. Wa in tuftimuhu yanfatim, lakini ukimwachisha atazoea kuacha kunyonya. Hivyo hivyo ndivyo nafsi ilivyo. Tunapata tabu sana tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani. Nafsi, mwili unakataana katika kufanya kheri kwa wingi na kwa jitihada, kwa sababu mwili haujazoezeshwa hivyo wala nafsi haijazoezeshwa hivyo. Utamkuta mtu anakuja kwenye kiamu laili, lakini mpaka amshwe tena, mtaamsha mpaka mtapata tabu nyinyi, bwana, haya muda umefika. Yani afosi, lakini hana mazoea ya ibada za usiku, hana mazoea hayo. Utakuta mtu kafunga ile Ramadhani, lakini midomo ilivyokauka uweza ukasema kala muhogo mbichi, alivyochoka uweza ukasema tabara la deki, hata mwendo umebadilika kwa sababu hajazoea kufunga. Yeye kaingia na hamasa kwenye Ramadhani kwa sababu wenzie wafunga naye afunga. Tusiwe hivyo, tuanzeni kwenye hizi fursa tulizozipata. Kama kufunga sunna, anza sasa hivi kama ulikuwa ufungi. Ama wale ambao walidumu na swala na funga za sunna, mashaallah, hawa ni mubarakun. Kama wapo wale ambao walikuwa wakisimama usiku, hawa ni walillahi alhamdu. Lakini wale ambao baada ya kuondoka Ramadhani hawakurudi tena kwenye kheri na kujipinda kama ilivyokuwa Ramadhani, basi tuzizoezesheni nafsi zetu kabla ya Ramadhani. Ramadhani ikiingia, utaona jambo la kawaida, utakuwa na nashati, utakuwa na mchangamfu katika kufanya ibada na utazidi kupata hamasa. Leo ni wachache mno ambaye utaingia msikitini akisoma Qur'an, lakini ngojea mwezi wa Ramadhani. Alhamdulillah, kama ingelikuwa tuishi hivi siku zote, nafsi zetu zingekuwa zimejifunza jambo kubwa sana. Tuzitumieni nafsi zetu mambo ya kheri, kwa sababu Ramadhani ni wakati wa kusombasomba kheri. Kila utakalolifanya liwe dogo liwe kubwa, utasomba. Allah tabaraka wa taala anatukumbusha, anasema Ya ayyuhalladhina amanu taqullah walitanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasu llaha fa ansahum anfusahum ulaika humul khasirun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Enyi mlioamini, muogopeni Allah na kisha iangalie kila nafsi inajitangulizia nini kesho mbele ya Mola wake tabaraka wa taala. Tuanze mapema kuziandaa nafsi zetu, kupenda kujiandalia kheri kuliko tukawa twasubiri siku zote msimu wa Ramadhani. Tunaingia goigoi sana, lakini nafsi ikiwa imezoezeshwa kutafuta kheri, mara nyingi inapoingia kwenye Ramadhani inakuwa na uchangamfu. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu, Allah anasema, anatahadharisha, na wala msiwe nyinyi kalladhina nasullaha, kama mfano wa wale ambao wamemsahau Allah tabaraka wa taala, wameyasahau mafundisho ya Allah tabaraka wa taala, fa ansahum anfusahum, na Allah naye akawasaulisha nafsi zao kuzitumia kheri. Ikiwa huna jitihada za kukumbuka, basi Allah naye atakupeleka kule kule unapotaka michezo. Leo tunaona nafsi zetu zilivyobebwa na mambo ya lahawi. Nafsi zetu badala ya kuzifundisha mazuri, hasa kwenye mawasimu kama hizi Rajab, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, Ramadhani na miezi mingine ambayo imeainishwa, Arafa. Kwa kuwa nafsi zetu tunapitwa na mawasimu hizi, basi Allah naye pia hatuacha tuangamie kule kule katika lahawati wa shahawati wa shubuhati. Leo angalia nafsi zilivyotekwa na mipira, angalia nafsi zinavyopenda mipira, yaani mpaka zile siku ya madarasa ambazo zina swadifu na mipira, utakuta hata wale wanafunzi wako kwenye madarasa wanakuwa wachache. Wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, msiwe kama Mayahudi na Manasara waliosahau mafundisho ya Allah tabaraka wa taala, Allah naye akawapuuzishia mbali. Ulaika humul khasirun, wao wenye kujifananisha na Mayahudi na Manasara wakaziachilia mbali nafsi zao zipotee tu hivi hivi, hao watakuwa ni wenye kupata hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema baada ya hayo, la yastawi ashabu annari wa ashabu janna, hawawi sawa watu wa motoni na watu wa peponi. Maana yake hapa kuna makundi mawili. Kuna kundi lile ambalo linamsahau Allah tabaraka wa taala, kundi hili liko katika tarafu minan nar, liko ncha ya motoni. La yasawi ashabu nari wa ashabu janna. Ashabu janna ni wale watu ambao wakati wowote nafsi zao wanazielekeza kwenye kheri, wanaangalia mawasimul khairi na wanajipinda huku. Kama sasa hivi tuko kwenye Rajab, ni msimu wa kheri, usikupite, kwa sababu ukitumia vizuri itakuwa ni sababu wewe kuwa katika watu wa peponi. Lakini haya mawasimu kama yatapita hivi hivi siku zote, ikawa nafsi zetu zinapelekwa tuna sheitani. Jana kuna bwana mmoja alikuwa anazungumza naye, anaambia shekhe, mkisimama kwenye mimbari semeni sana, mipira imewatia uenda wazimu watu, mipira imewatia kichaa watu. Anasema kuna bwana mmoja hapa, kama timu yake itacheza saa 10, basi la asiri ataiswali saa 8:30 la asiri. La asiri ataiswali saa 8:30, saa 9, alafu hapo hapo atapiga na magharibi. Sikumchezea Allah huku, huu si uenda wazimu huu. Ni nani aliyokuambia la asiri hiyo ya si ukiiswali saa 8:30? Alafu sababu yenyewe nini? Sababu yenyewe nini?
eti kwa sababu timu yake inacheza. Ndugu zangu katika imani, hasa vijana, nafsi tumeziwachia, na nafsi ukiiachia itakupeleka vile inavyotaka nafsi, na kawaida ya nafsi haimpeleki mtu pazuri. Asalafu saleh walikuwa wakilea nafsi zao kama mtu anaolea mtoto. Wako waliodiriki kujichapa fimbo kwa sababu tu nafsi yake ilizembea katika kheri, akajichapa akajichapa. Kwa nini nafsi wewe? Nizangu kufanya kheri wewe hutaki. Akajichapa kana kwamba anajikumbusha kwamba kwenye kheri awe na pupa. Lakini sio vijana wa leo. Vijana tumetekwa na mipira, waacha kuswali faradhi, waacha kuswali jamaa, eti kwa sababu timu yako inacheza. Kisha baada ya hapo, timu yako imecheza, umepata nini kwa Allah tabaraka wa taala? Umeisaidia nini dini yako? Wewe mwenyewe umejisaidia nini? Huu ni uendazimu usiokuwa na mipaka. Uache ibada kwa sababu ya upuzi. Ndugu zangu katika imani, kama Uislamu utakuwa na Waislamu wa sampuli hii, basi tumepata hasara. Tutatawaliwa mpaka kiyama, tutatawaliwa mpaka kiyama, na wala hatutojikomboa. Kama vijana wenyewe ndo hawa wanaoacha jamaa kwa sababu ya upuzi, wewe utapata nani tena katika Muislamu? Nani tena? Uache jamaa uende kwenye upuzi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lazima turudi katika mafundisho aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ya hapo tutakuwa tunapoteza vizazi, tunapoteza jamii. Kama misimu hii hatutoitumia vizuri, tukawa bado tunazifuatizisha nafsi zetu zinavyotaka, tumepotea ndugu zangu katika imani. Inna nafsa la amaratun bisu. Allah anasema kawaida ya nafsi inapoachiwa kumuongoza mtu, nafsi impeleka kwenye maangamizi. Ndio kawaida. Madhambi yana ladha, maasi yana ladha. Kila nafsi inapenda maasi, kila nafsi, isipokuwa ukiangalia uzito wa adhabu ya maasi na ukipima na ladha ya maasi, ukaona kipi kizito, ukaona kwamba adhabu za Allah ni kubwa mno kuliko ladha ya maasi, ndio nafsi inaacha maasi, inaenda kwenye taa. Lakini ikiwa huna uwezo wa kupima hivyo, nafsi yako inakupeleka tu kwenye maasi, umeangamia ndugu yangu, na utakwenda ulizwa. Wakati ni neema, wal asr innal insana lafi khusr. Wakati ni neema na tutakwenda ulizwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ridha an Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa jamii sahabati wa tabi'in wa tabi lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر. أقم الصلاة والله يعلم ما تصنعون.